Babangu, nami ni mtoto wako.
Wewe ni babangu, Nami ni mtoto wako.
Wewe ndiye ninajua, Sina mwingine kama wewe duniani hii, hata mbinguni sina mwingine kama wewe.
Wewe ndiye najua. Sina mwingine kama wewe
Sema Baba, naja mbele zako, naomba unisaidie. Sema Baba, naja mbele zako, naomba unisikize, naomba kuongea na wewe, uishi ndani yangu nami niishi ndani yako. Sema Baba, mikono hii nimeinua kwako na maisha yangu yainuliwe mbele zako, nibarikiwe kutoka kwako. Sema Baba, ninatubu dhambi zangu, mimi ni binadamu na mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea kwa kujua, nimekukosea kwa matendo yangu, sikukufurahisha kwa kuongea kwangu. Sema dhambi zangu zote unisamehe, nilizotenda bila kujua, nilizotenda kwa kupenda, naomba unisamehe, unipe nguvu na unipe ulinzi na uniongoze. Sema maisha haya, roho hii yangu, nafsi hii yangu, mwili huu wangu, mawazo haya yangu, naomba yaongozwe na wewe. Naomba uyavute majina zangu kwa vitabu za magonjwa. Mwili huu wangu hautabeba magonjwa, hautabeba kansa, hautabeba HIV, hautabeba magonjwa, hautabeba maradhi. Sema mwili huu wangu uniongoze, uyavute majina zangu kwa vitabu za magonjwa, kwa vitabu za maajali, kwa vitabu za mauti. Uyavute majina haya yangu kwa vitabu za waganga na wachawi na wanaonichukia. Uyavute majina haya yangu kwa vitabu ya ubaya uliopangwa mbele zangu. Sema katika jina la Yesu, uiandike tena haya majina yangu katika kitabu chako cha uzima wa milele. Sema uyaandike haya majina yangu katika kitabu chako cha uzima wa milele na milele. Sema kuanzia leo nitakutumikia. Sema kuanzia leo nitaishi ndani yako, nawe uishi ndani yangu. Sema unitumie vile utakavyo, na jina lako lipate sifa katika kuishi kwangu. Sema siku zilizobaki mbele zangu za kuishi kwa hii dunia ziongozwe na wewe na zipiganiwe na wewe, na nipokee kutoka kwako. Sema kuanzia leo sitarudi kwa dhambi, nitakutumikia na moyo wangu wote, nitakutumikia na roho yangu yote, nitakutumikia na mwili wangu wote. Sema kuanzia leo nimeokoka na nitakutumikia. In Jesus name nimeomba na kuamini. Sema nimeomba na kuamini, na useme amen. Inua mkono wako, elekeza hapa. Baba, katika jina la Yesu, mwili wako hakuna mahali ulivunjwa vunjwa, mwili wako hakupata ajali ya gari, hata ya meli. Hata ile siku ulikuwa kwa meli ikitaka kuanguka, ulisimama na ukaokoa huyo au watu walikuwa hapo. Hawakukufa kwa sababu ya ajali ya meli, hawakukufa kwa sababu ya ajali ya farasi, wala hawakufa kwa sababu ya ajali ya barabarani. Ulinde mtumishi wako huyu